Kuteketea kwa soko la Mtambani lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara wanaendelea kukadiria hasara baada ya mali zao kuungua. Wamekiri maisha yamebadilika tangu kutokea kwa tukio hilo na sasa hawajui kesho yao itakuwaje. Soko la Mtambani liliungua baada ya kutokea hitilafu ya umeme na kuacha maumivu kwa wafanyabiashara zaidi ya 100 ambao mali zao zimeteketea na wamekuwa wakiendesha maisha yao kwa kutegemea biashara hiyo. Mwandishi wetu ametembelea sokoni hapo.
Tanzania imekuwa ikishuhudia mara kwa mara kuungua kwa masoko kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za ujenzi holela wa maeneo hayo, kitu kinachoacha hasara kwa wafanyabiashara, huku baadhi ya masoko yaliyofikiwa na majanga hayo ni pamoja na Mchikichini, Mwanjelwa Mbeya na soko kuu la Songea. Hii ndio hali halisi ya soko la Mtambani ambapo kama ulitembelea hapa Jumatano ungekutana na madhara tofauti na haya hii unaoshuhudia hapa leo baada ya moto kuacha madhara. Wafanyabiashara wameanza kuhaha ili kurejesha hali kama ilivyokuwa awali ili waendelee na shughuli zao za kujipatia kipato. Na hapa tunakutana na mwenyekiti wa soko hilo, Saidi Nalinga, anaeleza hatua ambazo wanazichukua.
Mategemeo yetu ni michango midogo midogo. Tumekubaliana jana kwamba tutakuwa tunachangishana shilingi 500 500 kila siku mpaka pale tutapomaliza kujenga soko hili. Tulitembelewa na mheshimiwa mbunge akatupa 400,000 ambayo imetusaidia kujengea uzio huu kama mnavyouona na kulipa hela ya fire.
Mwenyekiti huyo wa soko pia anaweka bayana madhara yamekuwa makubwa zaidi kutokana na gari la zimamoto kuchelewa kufika eneo la tukio.
Moto haikuwa ngumu, sema ilichelewa kutokana na tabia za Watanzania tulivyozoea kwamba tunapopata habari za mwenzio kwamba amepatwa na matatizo unashindwa kuwa faster ya kwenda kumsaidia mtu yule. Lakini sisi hatukukwamishwa na miundombinu, sisi tumekwamishwa na uchelewaji tu wa zimamoto, lakini ilipokuja imetusaidia, tunashukuru kwa hilo.
Wafanyabiashara wanaendelea kukadiria hasara kutokana na kuungua kwa soko hilo. Wanaeleza namna ambavyo maisha yao yalivyobadilika baada ya tukio hilo.
Yetu yamekuwa magumu kwa sababu ukizingatia ni sehemu ambayo ilikuwa tunaitegemea hapa, inatuingizia hela ya kula na walipia watoto ada za shule, tunalipia kodi za nyumba. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi maisha yetu yamebaki kuwa ni magumu sana kwa sababu hatujui hata tunaanzia wapi.
Hata sasa hivi hela ya kula hatuna, watoto nyumbani, hela ya kodi na watoto wengine wako shule, hatuna jinsi. Tunaomba watuangalie kwa jicho la huruma.
Sehemu ambayo walikuwa wanategemea ndio hapa hapa na familia zao, wengine wanasomesha, wengine madeni benki, wameenda kukopa benki tena unajua janga kama hili hawalitambui, lazima deni lilipo kwa sasa. Yani sasa hivi watu wamepagawa, hawajui waanzie wapi wala waelekee wapi.
Nyuma yangu ni wafanyabiashara wa soko la Kinondoni Mtambani ambao wanaendelea kutoa mabaki ya bidhaa zao zilizoungua na vifaa ambavyo viliungua katika eneo hili ili waanze ujenzi wa soko hili katika biashara zao za kila siku. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.